Sports Club dhidi ya Power Dynamos. Kwa nini imepigwa pira Ottoman?
Ah, umesikia wapi?
Nimesikia, nimeangalia boli.
Umesikia? Simba waliweka kambi Uturuki. Na Uturuki ni taifa ambalo linazalisha tamthilia nyingi kubwa. Wale wanaofuatilia wanajua. Kwa hiyo nikasema kwa sababu natoka Uturuki, ni kitu gani ambacho kina sink kwenye vichwa vya watu kwa haraka haraka, hasa Watanzania ambao wanafuatilia tamthilia Azam 2. Kuna tamthilia superb kweli kweli. Yaani watoto wa Uswahilini hasa wanawake, yani tamthilia pambe.
Pambe sana.
Pambe sana ya Ottoman. Ni tamthilia kubwa, kwa hiyo nikasema wacha nihusianishe mpira wa Simba na mpira Ottoman kwa sababu pia Ottoman ni product ya Azam Media Limited. So sehemu ya kwanza ilikuwa ni promotion kwenye kampuni yangu ya Azam kwa sababu Ottoman watu wengi wanaijua. Uturuki ni neno ambalo lishatumika sana, wazee wa Uturuki nini na nini. So nikasema wacha niweke tamthilia ambayo inaruka kwa sababu za kuipromote. Nikasema football made in Turkey, Ottoman football. Inasambazwa tu upendo, visigino nini, mechi nzuri na mpira mkubwa. Kwa hiyo ndio ilikuwa maana tu ya mpira Ottoman bana.
Uliniahidi kwamba utatoa AKA majina ya utani kwa wachezaji watatu, lakini leo pia nimeshuhudia. Ulichoniahidi ndicho ambacho kimetokea. Ukuta wa umeme, somba somba, lakini pia midfield teacher, MT.
Kwanza tuanzie na huyo mtu.
Midfield teacher Fabrice Ngoma.
Yes, Fabrice Luamba Ngoma. Wakati najaribu kuangalia anavyocheza, unajua nimeanza kumuona muda mrefu by the way. Ni mchezaji mwenye uzoefu, kwa hiyo anajua kupiga pasi. Anatawala dimba la kati. Anasimama kama kirungu katikati peke yake, anazunguka tu ile eneo. Chukua mali, anaachia kushoto, back pass, piga pasi ndefu. Uliona zile pasi alizopiga, bila shaka umeshuhudia.
Nimeshuhudia.
Kwa hiyo anajaribu kucheza na kufundisha kwamba mido wa mpira anatakiwa kucheza hivi. Anacheza na kufundisha. Kwa hiyo vijana wakiwa wanamwangalia kwamba okay, midfield anatakiwa kucheza vile. Kwa hiyo ni MT Ngoma, midfield teacher Fabrice Luamba Ngoma, bonge la mchezaji, jezi namba 6. Mtu mashuhuri sana, au umeonaje?
Kweli madhubuti na akafunga goli la pili.
Yeye ni mwalimu wa midfield. Of course, goli zuri, angalia ni box box midfielder. Anapanda, anashuka. Kwa hiyo ni mwalimu, anafundisha watu namna mido anatakiwa kuwa. Superb performance, mchezaji ambaye kila mtu amefurahi kumuona. Nafikiri wana Simba wamefurahi zaidi. Na mimi nimefurahi kumtangaza mchezaji wa kiwango chake. Kashacheza fainali ya kombe ya shirikisho, alifungwa na Raja. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa soka la Afrika, amecheza Kongo, amecheza maeneo mbalimbali. Ni somo zuri kwa vijana wadogo ambao wanatamani kucheza eneo la kati. Yuko bie.
Yuko bie sana.
Yuko vizuri sana Fabrice Luamba Ngoma. Simba amesajili mchezaji mzuri na nadhani atawasaidia kwa kiwango kikubwa sana.
Che Malone Fondoh, ukuta wa umeme.
Electrical fence, ukuta wa umeme. Kwao wanamuita ukuta wa Yeriko. Lazima tubadilishe na sisi kidogo. Ukijenga nyumba yako vizuri, kuimarisha ulinzi, moja ya sifa ya ulinzi ni kuweka ukuta wa umeme ambao electrical fence, mtu akigusa ambaye anataka kuingia ndani anapigwa shoti na anadedi. Yaani huyo akipigwa ni kwa heri. Kwa hiyo hata wezi au vibaka wakiona hii nyumba ina ukuta wa umeme kuna nyaza, gusi, wanaona hii noma. Kwa sababu ukishaka kujibaragaza pap, kwa yule yuko kwenye ukuta analinda nyumba ya Simba. Kwa hiyo mpinzani akitaka kusogea ananasa kwa kuchukua mali anaondoka. Na alikuwa ni mlinzi imara kama nyaya za umeme kwenye ukuta. Watu wakienda anachukua, anapunguza, anaondoka, anaachia. Watu wakienda intercept anaondoka. Bonge la beki. Kwa hiyo ana deserve kuitwa ukuta wa umeme au ukuta wa Yeriko kama wanavyomuita wa Kameruni. Chagua lolote, ukuta wa umeme, electrical fence ama ukuta wa Yeriko, Jericho wall.
Sawa. Sawa, pacha yake na Kinonga Baka umeionaje?
Maridadi, maridadi kwa sababu wote wana akili, wana uwezo mzuri wa kucheza mpira. Na unajua Enoch ni mtu wa burudani. Uliona moja hivi kama Akaipiga kama anataka kumpiga baki pale.
Niliona ile.
Uwanja ukatapika. Sasa Enoch anapenda yale mambo. Ni mtu anapenda sifa, lakini mchezaji mzuri ambaye anaburudisha, na Malone ni mchezaji mzuri. Dakika walizocheza nafikiri utadhani wamecheza muda mrefu, wanaelewana, wanatumana majukumu, wanazima vizuri. Nafikiri Simba sasa watakuwa wamepata suluhisho katika sehemu ya ulinzi ambao kuna nyakati ilikuwa inavujisha, walishafungwa magoli mengine ambayo yalikuwa hayastahili kufungwa, lakini ndio football. Ila wamepata mchezaji mzuri, na yeye na Enoch wakiendelea kucheza kama hivi, nafikiri bie hiyo dole ya pili hiyo, dole nyingi naweka leo ya pili.
Kuna Afili. Sawa, kuna baadhi ya mashabiki nilikuwa nasikia wanasema kwamba Henock Inonga Baka alikuwa ni muhimili, watu walikuwa wanamuimba sana na kazi yake inaonekana mpaka kesho inaendelea kuonekana. Wanasema kama alikuwa anafanya mazoezi kwa 90%, basi baada ya kutua Che Malone Fondoh inabidi afanye kwa 100%.
Ni kweli Enoch ni mchezaji mzuri, hakuna anayepinga. Na msimu wa mwaka juzi alikuwa beki bora wa msimu wa NBC Premier League. Challenge kwenye maisha zipo kwa ajili ya kumjenga mtu, na mtu bora anakupa changamoto nzuri ya kuboresha mazuri uliyokuwa nayo na kupunguza madhaifu uliyokuwa nayo. Nafikiri sasa Henock kule nyuma amepata beki wa level ya kwake ambaye anacheza mpira mzuri kwa utulivu mkubwa kama alivyokuwa yeye. Kwa hiyo unaweza ukajikuta sifa ulizokuwa unapewa zikapokwa, zikahamia.
Shida inaanzia hapo.
Sasa na yeye ni mtu wa sifa. Kwa sababu yule ni Mkongomani. Wakongomani wanapenda sifa, lakini wanafanya kazi nzuri. Kwa sababu yeye anapenda kusifiwa na kufanya kazi nzuri, kuna mtu mwingine ambaye anafanya kazi nzuri, akizembea sifa zinahamia kwa Che Malone Fondoh. Au vipi bwana? Kwa lazima afanye kazi ya ziada kuboresha ubora mkubwa zaidi ili aendelee kuwa Henock Inonga Baka na kuendelea kupepea katika sifa za wana Simba Lunyasi.
Sawa, mimi leo nakuuliza kuhusiana na kile ambacho nimekisikia ukikitangaza. Onana.
Onana. Onana, mimi sikuwa na wasiwasi na Onana. Mchezaji mzuri, striker mzuri, amefunga magoli 16 akiwa na Rayon Sport Rwanda, katoa assist 10, na leo watu walikuwa wanataka kumuona. Na walivyokuwa camp Uturuki, kuna watu ambao mimi nilikuwa nawasiliana nao, naambia bwana, huyu jamaa ana balaa kwenye mazoezi, anafanya vizuri mno. Amekuja leo na watu wameona. Sasa yule Leandri Willy Essomba Onana, zamani kidogo wale ambao walifuatilia mpira, Simba walikuwa na mchezaji mmoja anaitwa Joseph Kaniki Fagio la Chuma Kumba Kumba Golota. Huyo mtu alikuwa anapiga mashuti, anakomba anakomba anaiweka. Yaani kumba kumba fagio la chuma, anapita na kila mtu akiachia kiki hiyo chali.
Unatafutana.
Kwa hiyo mimi kwa staili yake ya kucheza watu wengi hawajamsikia kumba kumba Golota miaka hiyo. Kwa hiyo ukimuita somba somba, kwa sababu Essomba, somba somba, Onana anasomba, anachukua, anasomba, anaikomba, wap! Chuma. Niko naburudika tu. Sio serious, maisha tu ya mpira, nataka watu wacheke wafurahi.
Kuna namna gani wakati unashuhudia tukio zima kuanzia mwanzo linaanza mpaka kufikia mechi ambayo umetangaza wewe umeona limefana?
Kwanza King Kiba amenifurahisha. Alikiba ni msanii mzuri mno, ameimba vizuri. Hamna mishipa ya shingo kwa Alikiba. Kazi yake anaifanya ni rahisi mno. Anaimba kawaida, lakini uwanja unatapika, unasikia ile vibe, sio mchezo. Kwa hiyo nafikiri ameperform vizuri mno na watu wamefurahi, kwa sababu alikuwa ni main artist. Kwa hiyo nimemchagua na wengine wafanya kazi nzuri, lakini Spab ilikuwa ni performance kali. Baada ya hapo nikashuhudia bwana Ahmed Ally ana mambo mengi sana.
Wewe acha tu.
Kaingia na ngamia, alafu unajua ngamia ni mfalme wa jangwa au mfalme wa jangwani. Sasa watani wake wanaitwa wazee wa jangwani. Akatumia ngamia na ikapigwa wimbo wa ngamia kuzunguka kuzunguka uwanja. Mwaka jana alibebwa kama mfalme kwenye kiti chake. Leo amekuja na ngamia. Sikutegemea kama angekuja. Ni mbunifu sana jamaa na anafanya kazi nzuri. Ukiacha ubunifu wake kabla ya tukio, alifanya kazi nzuri sana ya promotion kwenye kitengo chake cha habari. Kuanzia ile ya kibegi, uzinduzi wa jezi, Wakaja sio mnada, wakaja kupeleka kibegi huko makumbusho ya taifa, kaenda kuzindua Buza huko, watu walikuwa ni wengi na walikuwa wamesimamia ajenda ya Simba Day, hawakutaka kutoka kwenye track. Mtu akijaribu kuwaondosha wanabaki Simba Day. Na imeitika siku tatu kabla, tiketi zimeisha, watu ni wengi. Saa 8 mchana ni full house, hakuna sehemu ya kutema mate, ukitema na mtemea mpinzani, wewe bwana vipi? Watu walikuwa ni wengi. Kwa hiyo amefanya kazi nzuri, tukio lake limenivutia sana la kutembea na ngamia. Mimi siwahi kupanda ngamia. Ingawa jioni hii nikaona mtani wake Ally Kamwe ameposti ngamia aliyopanda. Nafikiri it was Sudan au ilikuwa ni wapi? Nafikiri ni Tunisia. Baada ya kuwafunga Club Africain, Ali aliahidi kwamba atapanda ngamia na akaenda akapanda ngamia. Ameposti ile, nafikiri alikuwa anamkumbusha kwamba huyo ngamia mimi nimempandia Tunisia, lakini ni vioja vya watani wa jadi, inafurahisha. Lakini tukio lingine ilikuwa ni speech ya Mo Dewji. Fantastic, amefanya speech nzuri, ameonyesha dira kubwa ya Simba na maono yake makubwa akiwa rais wa heshima. Ilikuwa ni jambo kubwa sana. Funga kazi ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwenye speech yake mimi nimeichukua ile kununua magoli itaendelea. Kwa hiyo nafikiri wakaze msuli wafike mbali ili waweze kununua. Walikusanya nyingi sana Yanga na Simba. Kwa hiyo ataendelea kuzitoa, na yeye amesema serikali na support michezo. Ile ni speech ya namba 1. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo tunampongeza Mheshimiwa Rais na sisi wana michezo tumefurahi. Siku ikahitimishwa na mechi ya Simba dhidi ya Power Dynamos, mechi nzuri iliyoburudisha. Nafikiri wana Simba wametoka roho kwatu nyeupe. Yaani mechi burudani na kila mtu ametoka anasema hii Simba Day imekuwa ni kali. Lakini la mwisho sio kwa umuhimu, zile fataki zimependezesha sana.
Pash.
Nzuri. Lakini pia nimefurahia timu yetu ya Azam Media ambavyo imechukua yale matukio, picha zile za usiku pwani ya mashariki mwa Tanzania, Dar es Salaam inaingia magharibi. Kama tuko Santiago Bernabeu. Acha maisha wada.
Umezungumzia picha, kuna picha mama Mheshimiwa Rais Daktari.
Akiangalia hivi anafurahi.
Hapana, yuko na wachezaji wa Simba pale, picha ya pamoja. Shaban Chilunda akaitengenezea hiyo.
Ile nani Chilunda mama amemwekea mkono, ile haitokei kirahisi. Ile ni picha ya thamani mno katika maisha ya Shabani Chilunda.
Hakika.
Thamani mno. Nafikiri picha ambayo ataonyesha hata wajukuu zake kwamba rais wa nchi wa awamu ya 6 aliniwekea mkono katika Simba Day. Ni picha moja epic.
Inahitaji frame ile.
Yaani nimeipata mimi ile. Naenda kuibandika Mwenge pale. Bango kubwa nalilipia manispaa pale. Kubwa pale rais ameniwekea mkono. Mama yule.
Mpenja huna sauti, lakini imeleta taswira sasa kwenda kule Mkwakwani. Simba.
Of course nafikiri mechi na Singida Big Stars itakuwa ni mechi nzuri, mechi yenye mvuto. Tusubiri soka safi. Singida wana timu nzuri, Simba wana timu nzuri, kwa hiyo wanakutana wazuri kwa wazuri. Yanga na Azam ni balaa lingine tena. Sijui kama tutaona dabi ya Kariakoo katika fainali au mshindi wa tatu, whatever itakavyokuwa, lakini zinaenda kuwa mechi nzuri ambazo zinakutanisha timu nne za juu, top 4. Kwa hiyo ya jamii kuanzia nusu fainali na fainali itakuwaje?
Hongera kwa kazi nzuri, lakini pia pole kwa kukauka sauti.
We sauti imenitoka. Ni tukio kubwa ambalo linahitaji energy kutoka mwanzo mpaka mwisho, na watu ni wengi, vibe ni kubwa, so kupata ajali ya sauti ni kawaida kwa mtangazaji, kawaida kwa waimbaji, inatokea kabisa kabisa. So naenda kuitibu na tangawizi na vitu vingi ninavyovijua mie. Kesho ukininyanyua, sauti kama sikufanya kitu.
Sawa, ni Baraka Alson Mpenja huyo, senior commentator wa Azam Media Limited, ambaye leo alikuwa anatangaza mtanange wa kirafiki wa kimataifa kati ya Simba Sports Club na Power Dynamos kutoka kule Zambia. Kumbuka ni mchezo wa kirafiki wa kimataifa, lakini Simba ilikuwa ni siku yao ya Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa. Yamefanyika mengi zaidi, tumeona wachezaji wameonyesha viwango vya hali ya juu na kila mmoja ana imani kubwa kwa wale mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club. Wameweza kutuambia hapa kuhusiana na zile AKA ama kwa majina ya utani ambayo wamewatoa kwa wachezaji baadhi wa Simba Sports Club. Mimi naitwa Jenny Gishai na mwenzangu kwenye kamera ni Irvin Trends, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Bopak Latest Movie and Series. Hawa ni wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na jijini Mwanza. Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote, jina moja tu la Mpenja TV.